Yesu amefufuka. Ae, ae. Bwana Yesu amefufuka, kashinda kifo na mauti, yeye amefufuka.
Kashinda kifo na mauti, yeye amefufuka. Kashinda kifo na mauti, yeye amefufuka.
Alilipa deni langu, alilipa deni lako mama, alilipa deni letu, alilipa. Oh, kashinda kifo,
Kashinda kifo na mauti, yeye amefufuka.
yeye Ah, kashinda kifo na mauti, yeye Alilipa deni Bwana, oh Bwana, Bwana alilipa deni, oh Bwana, Bwana, Baba alilipa deni lako mama, Bwana alilipa deni, oh Bwana, hati ya mashitaka yote iligongomewa, hati ya mashitaka iligongomewa.
Kashinda kifo yeye amefufuka.
Tushangilie mama, tushangilie, wote tufurahie, amefufuka Bwana.
Tushangilie, tusherehekee. Alimaliza masikitiko na shida Yesu. Alimaliza masikitiko na shida Yesu. Alichukua shida zetu zote pale Yesu. Alichukua shida zetu zote pale Yesu.
Aliyafuta dhambi zote na dhiki Bwana. Oh, aliyafuta dhambi zote na dhiki Bwana.
Na Yesu naziona hizo baraka za Bwana, unaiona hiyo gari lako, unaiona hiyo ikifufuka na Yesu, unaiona hiyo hata ndoa yako anaiona hiyo ikifufuka na Bwana, unaiona hiyo, anaiona hiyo, unaiona hiyo baraka za Bwana.
Niombe kama kuna mtu mwenye notebook au sehemu ya kuandika, weka kalamu yako sawasawa, Biblia yako sawasawa. Wakati nikimwita baba yetu mchungaji kiongozi atafika hapa na atatukaribishia mgeni ambaye yuko mahala hapa mchana wa leo. Baba, karibu na Mungu akubariki sana. Basi makofi na vigelegele.
Pastor Elizabeth, karibu. Poteze muda, tunaenda na muda. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa muda mzuri. Tuko mezani pako, tunahitaji kula na kunywa. Utuwezeshe Roho Mtakatifu ili tupate kupokea kutoka kwako. Mbariki mchakazi wako uliomwandaa kwa wiki hii na umemtoa mbali kwa ajili ya shughuli hii. Naomba Bwana uonekane katika kila jambo. Mkono wako wa baraka uwe juu yake na juu ya kanisa lote. Asante Bwana Yesu. Amen.
Haleluya! Kanisa la Bwana Yesu, tupepeane, jina la Bwana libarikiwe. Kristo Yesu amefufuka. Bwana wetu Yesu ainuliwe, amefufuka. Tuimbe na tushangilie kwa ujasiri tukisimama, amefufuka Bwana. Haleluya. Amen, amen. Mbarikiwe wapendwa. Ninawasalimu tena asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amefufuka, ni kweli, ni mwaminifu, amefufuka. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Bila kupoteza muda wetu, tulishaombewa na tunataka kuingia katika somo letu lenyewe. Na tungerudia nyuma kidogo kwa sababu nilisikia mchungaji Kuzenza anagusia kuhusu semina yetu. Tulikuwa na semina nzuri sana wiki ambayo iliyopita. Tulianza Wednesday, ilikuwa Jumatano, na tulikuwa na somo nzuri ambalo linasema kwa nini Mungu aliamua kuua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Kwa nini Mungu aliamua kumuua mzaliwa wa kwanza wa Misri kupitia ile pigo ya 10? Kwa nini? Ilikuwa somo nzuri sana na tuligusia kuhusu mambo mengi ya Pasaka, na pole sana kwa wewe ambaye hukukuwepo, lakini tulikumbushana kwamba sisi ni wazaliwa wa kwanza wa Bwana, maana tulioneshana kwamba sisi ni warisi, ni warisi tena watoto wa Mungu ambao Bwana alikuwa tayari kutupigania mpaka kiasi cha kuua mtoto wa Misri wa kwanza kwa ajili yetu sisi kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na tulikuwa na somo la pili ambalo tulikuwa tunajifunza kuhusu nguvu zinazopatikana katika vidonda. Madonda ya Bwana Yesu yalikuwa na mamlaka, yalikuwa na nguvu. Bwana anasema kupigwa kwake tumepata kupona. Na tunaponaje? Tuliona process za kupona, tuliona mamlaka iliyopatikana ndani ya vidonda vya misumari, ndani ya ile taji ya miiba, ndani ya ule mkuki uliomtoboa, tukaona nguvu iliyofanya tusamehewe dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaona specialite ya kila aina ya kidonda, jinsi ilivyo operate, jinsi ilivyofanya kazi ili kanisa likombolewe. Bwana Yesu ahimidiwe. Na Ijumaa tukaona maneno ya urisi wa kanisa ambao Bwana Yesu alirisi kabla hajakata roho. Alitamka maneno 7 ambao alirisi nayo kanisa kama warisi. Sisi ni warisi ambao tulipokea hayo, na waliokuwa hapo naamini walibarikiwa na hatukuyachukulia kama mchezo, maana Biblia inasema neno la msalaba kwa wale wanaoangamia ni upuzi tu, lakini kwa wale ambao ni waokovu waenda mbinguni ndizo nguvu zetu. Haleluya. Tulijifunza maneno 7 ya msalabani na Bwana alileta mafunuo mapya kupitia hayo maneno na tukabarikiwa sana. Basi leo hatutakuwa na muda mrefu sana wa kukawia hapa, maana tuna wiki nzima tukiwa hapa tunajifunza kuhusu kufufuka kwa Kristo mwenyewe. Haleluya. Hatuwezi kuleta ungine ujumbe.
Hatuwezi kusubutu kuleta wengine ujumbe. Leo tunajifunza kuhusu kufufuka kwa Kristo, ameshinda mauti. Utaendelea kuyasikia, tutaimba kwa sababu mitume wengi, manabii wengi walikufa hawakufufuka, lakini wetu Kristo Yesu kwa sababu ameshinda mauti, ni lazima tutamshangilia. Jina la Yesu libarikiwe. Wapendwa, haleluya, kanisa la Gongo la Mboto. Sisi ni Wapentekoste, tunaruhusiwa kuinua mikono juu, tunaruhusiwa kumshangilia Bwana. Sisi hatuko chini ya torati, sisi tuko huru kupitia damu ya mwana kondoo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kichwa chetu cha ujumbe kinasema ni mwili wa Kristo ndio ulilazwa kaburini. Wakati Yusufu Arimathaya alikuja kuomba ule mwili, ni mwili wa Kristo uliolazwa pale kaburini, lakini roho ya Kristo haikukuwa pale, ilikuwa kuzimu. Jina la Yesu libarikiwe. Mwili wa Kristo ulilazwa kaburini siku tatu, lakini roho ya Kristo haikuwa pale kabisa, ilikuwa kuzimu. Sasa kuna tofauti ya kaburi na kuzimu. Kaburi ni kaburi tu la udongo, lakini kuzimu ni ungine ulimwengu wa giza ambao Kristo aliingia huko kwenda kufanya kazi kubwa ya ukombozi nayo, ili litimie lile andiko linalosema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta ili niwafungue waliofungwa. Lile andiko halikukuwa tu kwa Wayahudi walio hai, lakini kuna wale ambao walikuwa wamefungwa hata kipindi ambacho Kristo alikuwa hajaja duniani, walikuwa huko kuzimu, walikuwa wanangoja sauti ya ufufuo ili Kristo awaondoe huko, awafungue huko. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kukawia, tunaenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura 1. Kitabu cha Ufunuo sura 1 mstari wa 18 nafikiri. Kitabu cha Ufunuo, sijui kama sauti yangu inafika huko, mnaisikia? Kitabu cha Ufunuo sura 1 mstari wa 17 hadi 18. Msomaji wetu Baba Kosa ni karibu, tusomee.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake
kama mtu aliyekufa.
kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama niko hai hata milele na milele,
na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti
nami ninazo funguo za mauti.
na za kuzimu.
Haleluya!
Amen.
Nalikuwa nimekufa, sasa niko hai. Yohana alimuona kwenye muonekano mwingine tofauti. Unajua huyu ni Yohana mpendwa aliyeandika kitabu hiki cha Ufunuo. Alikuwa ni Yohana ambaye alikuwa rafiki yake ya Bwana Yesu sana. Alikuwa analala hata kifuani pake. Huyu Yohana alizoea kumuona Kristo Emmanuel, ambaye mwana wa Adamu hana hata mahali pa kulaza kichwa chake. Yohana alizoea kumuona Kristo ndani ya nyumba ya Mariamu. Yohana alizoea kumuona Kristo msalabani akiwa uchi, mwenye kuzoofika na mwenye kufadhaika, akilia Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani. Lakini Kristo alipenda kujifunua kwake kwa viwango vingine vya juu. Sema amina kubwa. Leo Kristo anaenda kujifunua kwako kwa viwango vingine vya juu. Alipovua ule utukufu wake, akaona kwamba si vema kushikamana na uungu na utukufu, ni vizuri nivue utukufu, nivae mwili kama wa mtumwa, nije nikomboe kanisa langu, watakatifu wangu. Biblia inasema alipoonekana kwamba amenyenyekea, alitii mpaka mauti ya msalaba, na Mungu alimwadhimisha, akamuinua zaidi, akampa Jina linalopita majina yote mbinguni na duniani, ili kila ulimi ukiri na kila goti likunjwe kwamba Kristo ndiye Bwana. Haleluya! Nalikuwa nimekufa, sasa niko hai na ninazo funguo. Sema funguo. Sema funguo. Funguo ina represent mamlaka. Funguo ambayo ni multisystem inaweza kufungua kila mlango, inaweza kufungua kila eneo. Ni mamlaka juu ya mamlaka, ni nguvu juu ya nguvu, ni uweza juu ya uweza. Kufufuka kwake Yesu, tunatangaza mamlaka iliyo juu zaidi ya wote waliopita mbele yake. Sema amina kubwa. Tunamtangaza Kristo mwenye mamlaka ya juu sana, na hiyo funguo leo tutaitumia hapa. Siku ya ufufuo tutafungulisha kila mlango uliochelewa, mlango wa magonjwa, mlango wa utasa, mlango wa huzuni. Bwana ataenda kufungua. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Isaya sasa, tuone kazi ya ufufuo. Kitabu cha Isaya 25 mstari wa 8. Kitabu cha Isaya 25 mstari wa 8.
Neno la Mungu inasema katika Isaya 25:8, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya wapendwa. Amemeza mauti. Sasa tunatangazia wale wote ambao wana mitume mitume, wana miungu miungu. Biblia unajua inatuambiaje? Kama Kristo asingelifufuka, imani yetu ingekuwa bure. Lakini kwa sababu Kristo amefufuka, tunajigamba wapendwa, tunashangilia kwa sababu kufufuka kwa Kristo ni kufufuliwa kwa kanisa. Kufufuka kwa Kristo ni uhai wa watoto wa Mungu. Kufufuka kwa Kristo ni kupiga chini kila imani. Ni kupiga chini kila imani isiyokiri ufufuo. Tunaiweka mstari. Jina la Bwana libarikiwe. Na wao wafufuke basi. Wale ambao wanaabudiwa, wale ambao wanapiganiwa kapiganiwaka, wafufuke tuwaone. Huyu mwanaume wa wanaume Kristo Yesu amemeza mauti. Sema amina kubwa. Udongo ulizoea kumeza mifupa ya watakatifu, mifupa ya manabii, mifupa ya mitume, mifupa ya waliojiita kwamba walioneshwa, waliona malaika, kitabu kikashuka. Mambo mengi yanaongelewa ongelewa kama vile maadisi ya Abunwasi. Lakini sisi, huyu Kristo Yesu yuko really, ni kweli, ni kweli, ni kweli, hayuko kaburini. Sitasema zaidi ya hayo. Sitakuletea injili mpya. Ni ile unayoijua, lakini tutaisisitiza, maana hapo njo kwenye nguvu zetu ziko, njo kwenye uhai wa imani yetu ilipo. Hapo njo hatutoki hapo. Watatuua, lakini tutasema Kristo hayuko kaburini, amefufuka na tena amefufuka. Kwa nini amemeza mauti? Ni ili afute machozi ya watoto wake. Sema amina kubwa. Kuna machozi iliyokuwa inaendelea na ingine inaendelea. Kuna aibu iliyokuwa inaendelea na ingine inaendelea. Yesu kufufuka kwake, cha kwanza ni kufuta machozi. Hebu tuone machozi iliyokuwa inaendelea katika kitabu cha Samueli. Kuna aina ya machozi ambayo naitaka tuione hapo. Tena machozi ilikuwa inaumiza, machozi na aibu ambayo iliendelea katika kitabu cha Samueli sura 20, kabla Kristo hajafufuka, kuna machozi ilikuwa inaendelea. Shetani alikuwa anachezea watoto wa Mungu. Acha tusome kitabu cha Samueli sura 28 mstari wa 11 hadi 17. Kitabu cha Samueli wa kwanza 28 Tuone machozi yaliyofutwa hapo. Naomba ufuatane na msomaji. Sitakawia sana leo, sio semina, kwa sababu nyuma ya mahubiri haya kuna kubariki makamati. Nimepewa oda nisikawie, na ni kweli. Utakuwa unafikiri ndio nimeanza, kumbe ndio nimemaliza. Kwa hiyo ujipe moyo, tusikie maneno ya Mungu. Tutumie ule ufunguo kwa dakika kidogo ya kufungua kila milango iliyochelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa tumehitimisha.
Samueli wa kwanza 28:11 mpaka 17, neno la Mungu inasema, ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Naona Mungu anatoka katika nchi.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Ni mfano wa nini?
Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia.
Akamsujudia Samueli.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo sikia sasa machozi yaliyofutwa hapa.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
mbona umetaabisha mimi
mbona umenitaabisha mimi
hata kunipandisha juu?
hata kunipandisha juu? Nilikuwa nimeisha kufa, unanifufua, unanipandisha juu.
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita,
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita,
naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Kwa hiyo nimekuita wewe
Kwa hiyo nimekufufua wewe, nimekupandisha wewe. Alikuwa ameshakufa Samueli, nimekuita
ili wewe unijulishe nifanyeje.
ili wewe unitabirie nifanyeje.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
Samueli akamwambia, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
17. Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa chako.
Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako
Bwana amekurarulia ufalme mikononi mwako
na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Amen.
Amena. Endelea 18 mara moja tumalizie hiyo fasi.
18.
Kwa
Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki, kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti hata na kesho, wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifurifuri, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakukuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula cha mchana kutwa wala usiku kucha. Amen.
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 Haleluya kanisa. Tupepeane tena tusisinzie. Haleluya. Amemeza mauti, akafuta machozi. Haya maneno ambayo tunazungumza hapa ni maneno ambao yanaumiza moyo. Huyu Samueli alikuwa ni mwamuzi, lakini alikuwa ni nabii, tena alikuwa ni kuhani ambaye aliwekea wafalme mafuta. Samueli alikuwa na heshima kwenye ulimwengu wa roho, yeye ndiye aliwekea wafalme mafuta. Alikuwa ameisha kufa tayari kabla Kristo kufufuka. Kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea ya kunyanyasa mitume na manabii. Hapa kukuwa mtetezi kabisa wa kutetea watumishi wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, huyu Samueli alikuwa amefariki, amekuwa kaburini muda mrefu. Sauli akatokewa na vita, na Sauli alipotokewa na vita akatumia mwanamke mwendori mchawi, akamwambia tengeneza mazingaombwe, twende kukaburi la mtu ambaye nitakwambia unifufulie. Watumishi wa Mungu walikuwa wanafufuliwa Walikuwa wanatumikishwa na shetani wakati Kristo hajameza mauti. Bwana atusaidie. Sema amina kubwa. Amemeza mauti, akafuta aibu na machozi kwa nyuso ya watoto wake. Yule mwanamke mchawi akamfufua Samueli nabii. Akasema naona kitu kama Mungu kimetoka ndani ya udongo. Akasema ni kama nani? Si kama Mungu mweupe, ni mtukufu. Huyu Sauli akajua huyu ni Samueli. Na Samueli alipofufuka, amefufuliwa na mchawi. Una imagine nabii anafufuliwa na mchawi. Akamuuliza Sauli, kwa nini umeniamsha? Sauli, kwa nini unanitesa? Sauli, kwa nini umenitoa chini ya udongo unanirudisha juu? Nilikuwa nimeisha lala. Akamwambia, nimekuamsha. Tabiri, nataka unitabirie. Wafilistia wananisumbua sana, niambie Mungu anasemaje, Mungu wako ananiambia nini? Samueli akamwambia kwa huzuni, kwa machozi, akamwambia hivi, Mungu akikukataa mimi nitatabiri nini? Nitasema nini Mungu akikukataa? Bwana ameondoa ufalme ulio juu yako kwa sababu haukumtii. Amempa jirani yako Daudi. Hapo hapo huyu Sauli akapita na anguka chini kifudifudi, na akamwambia yule mwanamke mchawi, mrudishe tena kwenye udongo. Unasikia hicho kitu ambacho kilikuwa cha kuzalilika, kama vile Mungu amenyamaza, kama vile Mungu wa watakatifu hayuko, kama vile Mungu hayuko, amesafiri. Lakini ashukuriwe huyu simba wa kabila ya Yuda. Jina la Yesu lihimidiwe. Amemeza mauti, akameza mauti, akafuta machozi kwa nyuso ya watoto wake. Wapendwa, kuzimu ilikuwa na vyumba tofauti ambavyo vilikuwa vinawekwa watakatifu, wengine ni wapagani, na kulikuwa chumba cha Lusifa mwenyewe. Na vile vyumba vyote aliyekuwa na ufunguo ni shetani. Ndio maana Biblia inasema hapa tuliposoma kwamba nalikuwa nimekufa, sasa niko hai na ninazo funguo. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo alipolazwa kaburini mwili wake, roho yake ilienda kushughulikia hizi shughuli za wakina Samueli. Kwa nini wanasumbuliwa? Walimtabiri Kristo wakina Isaya, wakasema tazama mwana kondoo wa Mungu, kuteswa kwake, mapigo yake tumepata uponyaji. Lakini wakafa hawakumuona. Wakina Balaamu akatabiri kabla ya miaka 400, akasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatokea katika Yuda. Akafa hakumuona. Wale wote wanadhibitiwa na mfalme wa giza wako kuzimu. Bwana tusaidie. Jina la Yesu lihimidiwe. Haleluya. Amemeza mauti na kufuta machozi. Walikuwa huko wakina Samueli, walikuwa huko wakina Danieli, walikuwa huko wakina Jeremia, walikuwa huko. Roho wa Mungu amempaka Kristo mafuta ili awafungue waliofungwa, si wa duniani tu, lakini na waliokuwa wamelala katika Bwana hawana uwezo wa kujitetea. Ilibidi injili iwakute huko, na ndio maana mwili wa Kristo ulilazwa kaburini. Ilikuwa ni body tu, ni mwili tu, lakini roho ya Kristo ilitembea, ikatembea, ikatembea. Tuliona Ijumaa wakati Kristo alitoa roho yake. Biblia inasema kitabu cha Mathayo kwamba alitoa roho yake. Ni Kristo ndiye aliyetoa roho yake peke yake, akakabidhi mikononi mwa Baba yake. Na tuliona gisi shetani alikuwa anakuja kuushangilia ule msalaba kwamba asitishe kazi ya ukombozi hapo. Tukaona katika kitabu cha Petro kwamba shetani anazungukaga zungukaga ili atafute mtu ammeze, si ndio wapendwa waliokuwa kwenye semina? Na Kristo alipotambua hilo kwamba shetani anakulaka roho za watu, alikabidhi roho yake mikononi mwa Baba. Na alipokabidhi mikononi mwa Baba yake, process iliendelea. Mwili ukazikwa, ukaseparetiwa, mwili ukaenda kwenye udongo. Baba yake akamtuma kwamba nenda sasa, nenda kuzimu. Kuna wakina Samueli huko wako wanafufuliwa fufuliwa.
Wakina Isaya wanafungiwa huko, wakina Danieli. Biblia inasema aliposhuka kuzimu, Kristo mwana wa Mungu, nuru ikaangaza gizani, nalo giza halikuliweza. Sema amina kubwa. Nuru imeangaza, nuru imeangaza. Leo kanisa la Gongo la Mboto, nuru ya Kristo imeangaza na giza lote litakimbia. Haleluya! Nuru ikaangaza gizani. Shetani alipomuona akatetemeka tetemeka, akakuwa na kizunguzungu. Nafikiri alikuwa paralyzed. Nafikiri alishangaa kwa sababu hakufikiria kama roho ya Kristo itatembea kaburini, itatembea kuzimu. Ni mahali gani ambapo Kristo hatafika? Yeye ni omnipresent, fasi yote anauweza, ana uweza wa kufika. Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Yesu ni nyota ya alfajiri. Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu ni jemadari wa vita vyetu. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ni nyota ya alfajiri. Jina la Yesu libarikiwe. Majina yote mazuri apokee yeye kwa jina la Yesu. Leta ufunguo. Zile funguo zote alikuwa anavuruga nazo akina Samueli, leta. Shetani akaachilia ufunguo, Bwana akaunyakua na akafungua mahali ambapo watakatifu walikuwa wamefungiwana, wakina Samueli, wakina Yeremia. Roho wa Mungu amenipaka mafuta ni wafungue waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Ondokeni, pandeni juu. Kitabu cha Mathayo, sitasoma hapo. Mathayo 27:50. Unaweza kutusomea kadogo Papa Kosan, please. Mathayo 27:57. Tuthibitishe hilo neno kwamba walihamishwa, walikuwa transfere, walihamishwa, walihama kutoka kuzimu, walihama.
Mathayo 27:57, neno mnasema, hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili ameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndiyo ilikuwa baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Unaweza kunisomea 52?
52. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Amen.
Amen, amen. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Makaburi yakafunuka. Huyu Kristo kufufuka kwake ni kufunua makaburi ya watakatifu. Ole wao watu ambao hawamwamini Kristo, kwa sababu baragumu itakapolia kaburi zao hazitafufuliwa. Lakini wana uheri wale watu ambao wako katika Kristo Yesu. Biblia inasema parapanda itakapolia, watakatifu wataisikia kwa mbali, nao watapewa nguvu ya kunyakuliwa kutoka ndani ya makaburi. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme miili ya watakatifu ilifunuliwa ikafunguka pale kwenye makaburi. Walikuwa humo. Biblia inasema wakapandishwa juu hadi, napenda msomaji wetu ametusomea wazi, hadi mwili mji mtakatifu. Walienda paradiso moja kwa moja, na wanakaa huko. Wanapotaka kudai haki zao wanaambiwa no, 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 usilie. Mvikwe mavazi meupe tu kwanza, kwa sababu wakina Mama Gudi wanakuja, wakina Bakwela wanakuja, Kuna watakatifu wako huko nyuma wanakuja, muwasubiri wenzenu wakina Elizabeth wanakuja. Wapendwa, tunajiandaa kwenda mji mtakatifu, na ndiyo maana hatuna budi kuishi maisha matakatifu, kwa sababu huyo mji ni wa watakatifu. Haleluya kanisa. Yesu akakomboa waliokuwa wamefungwa. Kukombolewa ni nini? Kukombolewa ni kurejeshewa haki iliyokuwa inanyang'anywa. Kukombolewa ni kutolewa chini ya utumwa wa dhambi. Kukombolewa ni kusamehewa dhambi. Kukombolewa ni kutakaswa. Kukombolewa ni kulipiwa deni. Kukombolewa ni kutoka chini ya manyanyaso ya giza, kuwekwa huru ndani ya ukombozi wa damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Amemeza mauti na kufuta machozi. Fikiria watakatifu walikuwa mle ndani wanaamshwa kwamba amka utabiri, amesha kufa, amepumzika. Nabii amka utabiri. Mpaka utafikiri Mungu hayuko. Lakini Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu, amekuja kutuweka huru mbali na utumwa wa dhambi, mbali na manyanyaso ya adui. Hatutatabirishwa tena na wachawi, hatutatabirishwa tena na manabii wa uongo. Sisi tuko huru, tumekombolewa ndani ya damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake wakaamkia kaburini. Wamama wako hapa, naomba wamama tushangilie. Naomba wamama tushangilie. Wamama ni siku yetu, tushangilie. Wanawake hatutakosa kuwataja. Kiongozi wa mama, haleluya. Ubarikiwe mama yetu kwa kutuongoza vizuri. Hatutakosa kuwataja wamama. Wamama ni jeshi kubwa, haleluya. Biblia inasema ilikuwa ni alfajiri. Alfajiri. Alfajiri ya asubuhi mapema. Wanawake wakaamkia kaburini. Wakakimbia. Wakapituana. Mama Recho akapitua Mama Guji, Mama Guji akampitua Mama Isaac, wakaenda kule juu akanipitua na mimi, twende twende twende. Twende, mna mafuta hamna? Tunayo, twende tu angalau tupakale. Unafikiria kupaka tu mwili wa Kristo, upendo wa kumpenda Yesu, wapakae mauti yake basi mafuta. Wamama mpo? Wamama washujaa, haleluya. Wakaamkia kaburini asubuhi, wakamkuta malaika mwenye sura kama jua, sura kama jua, ana mng'ao wa utukufu, aliye na roho wa uzima ndani yake, ameviringisha jiwe, amekaa juu ya kaburi. Akauliza wanawake, akawaambia wanawake, najua. Wanawake walipomwona wakatetemeka, maana maaskari wale wanaume wenye vifua. Wenye vifua. Unafikiri askari wa kuchunga kaburi la Yesu alikuwa mtu mdogo mdogo? Mwenye kifua. Mnaitaka bonsa nini? Hey. Walikuwa wameshaanguka chini. Wako chini. Malaika akaambia wanawake, najua mnamtafuta Kristo aliyesulubiwa. Hayuko kaburini, amefufuka. Najua unamtafuta Kristo aliyesulubiwa. Mtu wa kanisa la Gongo la Mboto, umekuja hapa kumtafuta Kristo aliyesulubiwa. Hata kama una ugonjwa unaoua wengine, wewe kwa sababu umekuja kumtafuta Kristo aliyesulubiwa, hautakufa. Wewe utapona wakati wengine wanaangamia. Nani alikwambia? Hatukutumwa na mtu, hatukumtuma na mchungaji Bakwela, hapana. Malaika mwenyewe. Niliamka namwambia hayo maneno asubuhi asubuhi na mapema leo. Malaika ndio alitupa oda, mwende. Mama Guji, kimbia mbio. Mwende Galilaya mkatangaze, mkaseme kwamba Kristo Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Paulo aliposema wanawake wasiseme kanisani, ni sababu ya tabia ya wanawake wa Korinto. Walikuwa hawana utaratibu.
Walikuwa wanaongea ongea hovyo na kuvuruga mkutano. Ni kama vile unaweza kuingia kwenye Sunday school pale unakutana watoto wanafanya fanya fujo. Unaambia nyamazeni na simpe mtu yeyote ukaanza kufundisha kwa sasa, kwa sababu walikuwa na fujo. Walikuwa wanaleta paka na biashara ndani ya kanisa. Wanaanza kuuzisha ndani ya hekalu, wanaulizana mahabari ya mitaani ndani ya hekalu, hawakuwa na utaratibu. Paulo akasema nyamaza. Lakini sio wanyamaze milele. Sisi tulitumwa na malaika kuhubiri, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wanawake ndio wahubiri wa kwanza. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo na tuko tayari kuwa mashujaa wa kufa na kufufuka kwa Kristo wa mama. Jina la Yesu libarikiwe. Wakakimbia wakaenda mahali wakina Petro walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba. Kaambia Petro, tumetoka kule kaburini, tunakutana hayuko kaburini, na mtu mwenye sura kama jua ndiye ametutuma tuwaambie kwamba hayuko kaburini, Kristo Yesu amefufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Petro akakimbia. Walikimbia wako wawili. Akakimbia kaburini, akaenda kuingia mpaka ndani, akafungua zile nguo, akatafuta, akatafuta, akamtafuta bwana wake hakumpata, akasujudu, akalia, akashukuru. Ujasiri wa kanisa ukapatikana, tukaongezwa nguvu kwamba hayuko kaburini, amefufuka. Watakatifu wa Bwana, huyu Kristo ana ufunguo wa mauti na kuzimu. Acha tunataka kwenda kuingia kwenye kipindi kidogo tu cha kuombea yale mahitaji sugu ambayo yameshindikana ndani ya kanisa hili, ndani ya nyumba za watakatifu, ndani ya miili yetu kuna magonjwa yasiyoponywa. Tulizungumza hilo juzi, tukasema pigo la kwanza la Misri, Farao aliresist. La pili akaresist. La tatu, la nne, la tano, la sita. Bwana akamwambia Musa, sikiliza, na kutuma Misri, nenda mwambie Farao aniachie mwanangu mzaliwa wangu wa kwanza, la sivyo nitapita na pigo la 10, nitaenda kuangamiza, nitaangusha ngome za Misri, nitaua mzaliwa wake wa kwanza. Wapendwa, tunataka kufanya maombi ya ule ufunguo ambao Kristo iko nao saizi. Aseme nilikuwa nimekufa, sasa niko hai na nina ufunguo wa mauti na kuzimu. Sasa tunataka kutumia ule ufunguo kwa lile pigo la mwisho. Pasaka, Bwana anasema nitapita juu, iwekeni damu kwenye miimo ya milango yenu na mimi nitapita. Kama Kristo aliweza kuheshimu damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya Yesu ni zaidi ya zile damu zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kumwambia Pasaka hii, Bwana fufua vilivyokufa, fufua vipawa, fufua ndoa zilizoharibika, fufua magonjwa, ondoa magonjwa katika miili yetu, leta roho ya uzima, kwa sababu ule aliyemfufua Kristo ni roho ya uzima na ndiye itakayefufua kanisa tutakapokuwa tumelazwa makaburini. Ile roho iliyomfufua Kristo Yesu ndiyo itakayotufufua tena. Kwa hiyo hatutangoja tulazwe makaburini. Leo inakuja kufufua kila kilichoharibika katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame tafadhali. Tusimame. Waimbaji mpo ampo? Karibuni. Haleluya. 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 Haleluya.
Yesu.
Asante.
Yes.
Titus, please come. Peleka tu kwa mchungaji.
Yes.
Tunataka kumwabudu Mungu. Alafu kile chochote ambacho kimekufa katika maisha yako kifufuke, na kama kuna hitaji yoyote ulio nayo mbele Kufanya maombi ya timu tena, tumalizie jinsi tulivyoanza. Heri mwisho kuliko mwanzo. Naomba tunapoimba ule wimbo tumekombolewa na damu ya Yesu, usibakie mahali ulipopiga hatua. Wazee wa kanisa ndio watakaa kule nyuma, watumishi wote, viongozi wote watakaa kule nyuma, lakini kanisa lote lisogee kwenye hii madhabahu. Na uhisi hapa kuna nguvu tofauti zaidi ya kile kiti chako ulicho nacho hapo. Naomba tunapoimba huyo wimbo, wewe piga hatua. Tunataka kukombolewa, kukombolewa, kukombolewa sisi wote. Sisi wote, kanisa lote lisogee. Kanisa la Mungu lisogee. Tusogee. Tusogee mbele. Kuna ufunguo. Kuna ufunguo wa kifo na mauti. Kuna ufunguo wa kifo na mauti. Kuna ufunguo wa kifo na mauti. Sogea hapa mbele, sogea, sogea. Wale ambao wako juu, tunasogea. Ufunguo wa kifo na mauti. Ufunguo wa kifo na mauti. Subiri, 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 subiri. Ufunguo wa kifo na mauti uko wapi? Ufunguo wa kifo na mauti. Kwa hiyo kama kuna roho ya mauti inayokusumbua, kama kuna ndoto za kifo, ninazo funguo za kifo na mauti. Ninazo funguo. Bwana anataka kufungua maisha yako. Bwana anapenda kufungua maisha yako. Inua mikono vizuri juu, vizuri kabisa. Namkaribisha mchungaji kiongozi aje huku mbele tafadhali, na mchungaji msaidizi. Sisi wote tuje huku, wazee wazunguke. Tunaenda baba, tunaimba kwanza, sisi wote tunaimba huyo. Tunaomba maombi, sisi wote tunapaza sauti. Ni maombi ya deliverance, ya kufungulisha maisha, kufungulisha kanisa la Mungu. Vilivyofungwa vyote vifunguliwe. Kama ni mwanao, kama ni mume wako, kama ni magonjwa, chochote kilichofungwa, karibu katika maombi. Tuombe katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai, hakika ni Mungu ambaye Mungu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, katika
jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya wako
Hili mchana wa leo kila mmoja ajibiwe kufuatana na kile kinachomtesa.
uzima kweli, katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai.
Baba,